Tafakari ya leo ya siku ya leo, Jumapili ya leo ni hii. Ukiona unahubiri Injili, serikali inakufurahia, serikali inakuja kukushukuru, ujue injili unayohubiri hiyo, injili hiyo haina uzima, na huyo mtumishi hana uzima. Kumbuka Meshaki na Shadraka na Abednego walikataa kuisujudia sanamu ya mfalme aliyoitengeneza, wakakataa kuitumikia, lakini mpaka wakatupwa kwenye tanuru la moto kwa sababu ya kuitetea imani. Nataka nikwambie, serikali yote iliyoko duniani ukiona inakushangilia, ujue hiyo injili unayohubiri sio ya Mungu. Serikali ndio shetani anaitumia kupitisha mipango yake. Serikali yote iliyoko duniani shetani anapitisha mipango yake ili kulitesa kanisa. Kwa ukiona unahubiri injili wewe mtumishi wa Mungu na ile serikali inakushangilia, ujue injili yako haina uzima. Injili ya kweli serikali yote iliyopo duniani haiwezi kuikubali. Maana yake wewe utakuwa unakosoa serikali, kwa sababu neno la Mungu inakosoa. Neno la Mungu limekataza dhambi. Nikutakia Jumapili njema, na unapohubiri neno la Mungu ujue serikali haikubaliani na neno la Mungu hata siku moja. Ni mpinga Kristo anatumia serikali kuharibu kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Tutaonana siku nyingine Jumapili kama ya leo hii. Amen.